بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Leo tunaingia kwenye anwani ndogo ikiwa bado tuko kwenye msingi wa 10 ambao ni mawqifu ahli sunnati min ahli albid'i wal ahwa. Lakini anwani ndogo inasema min wasaya a'immati salafi fi at-tahdhiri min ahli albid'i wal ahwa, ni wasia au nyasia za wanachuoni wema waliotangulia katika kutahadharisha kuhusiana na watu wa bid'a na wazushi. Kwa hiyo leo kwa mujibu wa anwani hii tutasoma tu maneno ya wanachuoni mbalimbali ambapo wanautahadharisha umma kutokana na watu wa bid'a na wazushi na jinsi gani waamiliane na mwiba huu katika jamii. Qala Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, amesema Amirul Mu'minin Umar, Allah amwi radhi, yati unasun yujadilunakum bishubuhati alquran, hawa nao ni watu wa bid'a. Watakuja watu ambao watakuwa wanajadiliana nanyi kwa zile aya zenye utata ndani ya Qur'an. Yati unasun, itafika zama wataibuka watu, yujadilunakum bishubuhati alquran, watakuwa wanajadiliana nanyi kwa aya zenye shubha na utata ndani ya Qur'an. Na wapo hawa wanajaribu kugonganisha maneno ya Allah Azza wa Jalla, lengo lao likiwa ni kuwatia Waislamu mashaka juu ya kitabu cha Mola wao, juu ya Qur'ani wanayoiamini. Walikuwepo zama za kale na mpaka hivi sasa wapo, bali wapo ambao wameusoma Uislamu kwa lengo la kutaka kuharibu. Almustashriqun wanatambulika kwa jina hili. Ashahid Umar ibn al-Khattab anasema watakuja watu ambao watakuwa wanajadiliana nanyi kwa baadhi ya aya zenye shubuha, yani zenye utata zisizokuwa bayana zaidi ndani ya Qur'an. Khudhuhum bisunani, hawa wakandamizeni kwa sunna, wabaneni kwa sunna, kwa hadith. Fa inna ashaba sunani a'lamu bikitabillah, kwani kwa hakika watu wanaozitambua sunna za Mtume alayhi salatu wassalam ndio watambuzi zaidi wa kitabu cha Allah. Hawa ambao wanatutafutia zile sehemu za shubuhati ndani ya Qur'an mara nyingi wanakuwa si wajuzi wa sunna, na lau wangelikuwa wanazijua sunna basi hizo shubuhat zingeondoka katika uelewa wao. Kwa hiyo kipatikana watu hawa, khudhuhum bisunan, Umar anasema pambaneni nao kwa sunna, kwa kutumia hadith. Fa inna ashaba sunani a'lamu bikitabillah, kwani kwa hakika wale wanaozitambua sunna vile vile ndio watambuzi zaidi wa kitabu cha Allah. Ashahid Umar ibn al-Khattab naye anatutahadharisha na watu wa bid'a ya aina hii. قال وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه قال لمن سأله عن المنكرين للقدر، na imepokelewa kutoka kwa Umar au kwa Abdullah ibn Umar kwamba alisema pale alipoulizwa kuhusiana na watu wanaopinga qadar, hawa wanaitwa alqadariya alladhina yaquluna anna al-amra unufun. Aliulizwa Ibn Umar kuhusiana na watu hawa, akatoa ujumbe huu. Taban alqadariya ni katika makundi yaliyopotea, hivyo ni katika makundi ya bid'a. Qala idha laqita ulaika, utakapokutana nao hao alqadariya, faakhbirhum anna ibn Umar minhum bari, waeleze kwamba Ibn Umar yuko mbali na wao, wa hum minhu buraa, na wao pia wako mbali na Ibn Umar. Ibn Umar hahusiani nao na wao pia hawahusiani naye. Thalatha maratin, aliyasema haya maneno mara tatu kuonyesha hawa watu si wema, sihusiki nao wala sitaki wao wahusike nami.
وقال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، na amesema Abdullah ibn Abbas Allah amuwie radhi, la tujalis ahla al-ahwa'i, usikae na wazushi, usiwafanye kuwa ndio wadau wako, marafiki zako. La tujalis ahla al-ahwa, usikae na watu wa bid'a, usisuhubiani nao. Fa inna mujalasatahum mamradatun lilqalb, kwani kwa hakika kukaa nao ni sababu ya maradhi ya moyo. Wanaweza wakakupa neno likakutengenezea shubha, ikawa ni sababu na wewe ya kuingia kwenye bid'a au ya kuwa kwa uchache na mashaka juu ya sunna fulani katika sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas anatuambia msikae na watu wa bid'a, kukaa nao ni sababu ya moyo kupata maradhi, kama alivyosema mmoja katika wale waliosema alqulubu dhaifa walfitnatu khatafa. Nafikiri ni al-Imam adh-Dhahabi, alqulubu dhaifa walfitnatu khatafa, nyoyo ni dhaifu na fitna zina nguvu. Nyoyo ni dhaifu na fitna zina nguvu. Kwa hiyo ili moyo usitekwe na fitna ni kuwa mbali na hiyo fitna. Inawezekana ukajikaza kwamba mimi haiwezekani bana, lakini moyo wako ni dhaifu. Kwa hiyo dawa pekee ni kukaa mbali na watu wa bid'a. Haya ni maneno ya baadhi ya masahaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakiwa wanautahadharisha umma kutokana na hatari ya bid'a na watu wa bid'a. وقال العالم الزاهد الفضيل ابن عياض رحمه الله، na الإمام الفضيل anasema صاحب بدعة la taamanhu ala dinik, mzushi usimwamini kabisa juu ya dini yako, usimpe nafasi kukushauri kwenye dini, usimpe nafasi ya kukufundisha dini. Lidhalika haifai kusoma dini kwa mtu wa bid'a. Sahibu bid'a la taamanhu ala dinik, mzushi usimwamini katika dini yako. Na tunaambiwa inna hadha alilma dinun falyanzur ahadukum mimman ya'khudhu dina, hii elimu ni dini. Kwa hiyo mmoja wenu aangalie dini yake anajifunzia kwa nani, si kwa mtu wa bid'a. Sahibu bid'a la taamanhu ala dini, mzushi bana usimwamini siku zote juu ya dini yako, ukamfanya ndio mwalimu wako, ndiye ambaye unauliza kwake maswali ya dini, atakupotosha. Wala tushawirhu fi amrik, wala usimshauri katika lako jambo. Wala tajlis ilayhi, wala usikae naye. Waman jalasa ila sahibi bid'a, na anasema yote ambaye atakaa kwa mzushi awe ndiye mtu wake, aurathahu Allahu al'ama, Allah humpa upofu, yani fi qalbihi, upofu katika moyo wake. Na upofu wa moyo ni kuto kuitambua haki, kuto kuiona haki. Maana yake ni kwamba ataingia katika shimo la bid'a. وقال الإمام الحسن البصري رحمه الله تعالى، na Imam al-Hasan anasema aba Allah tabaraka wa taala an ya'dhana li sahibi hawa bitauba, Allah amekataa kumuidhinisha mtu wa bid'a na kumpa taufiki ya kufanya tauba. Yani mara nyingi mtu wa bid'a kutubia ni muhali zaidi kuliko yule ambaye anafanya maasi ya mengine yasiyokuwa ya kibid'a. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa bid'a anajiona kwamba yuko kwenye haki na anachokifanya ni dini. Alaysa kadhalika? Leo anaipiga maulidi, anaisoma talakini, kwenye misiba hawa wanaweka sijui 3, 7, 40, wenyewe wanaona wanafanya dini. Juzuu zitasomwa, ubani utachomwa, moshi utafuka na wali utatafunwa, na wanaona haya yote ni mambo ambayo yanahusiana na dini. Kwa hiyo huyu kuja kufanya tauba inawezekana ikawa ni muujiza, lakini anayefanya maasi tofauti na haya ya kibid'a, mfano inawezekana mtu ni mlevi, mtu ni muongo, ukimwambia ulevi haifai, haifai kudanganya, anakuelewa hata kama anaendelea, lakini anajua hapa mimi nakosea. Kwa hiyo huyu kufanya maamuzi ya tauba ni rahisi zaidi kuliko mzushi. Ndio maana qala ahadu as-salaf albid'atu Ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah. Bid'a inapendwa sana na Iblis kushinda maasi mengine. Limadha? Lianna al-bid'ata yuthabu au yutabu minha, lianna al-ma'siya yutabu minha wal-bid'atu la yutabu minha. Kwa sababu mara nyingi wenye maasi wanaofanya maasi wanaweza kutubia, lakini watu wa bid'a ni muhali kutubia. Kwa hiyo maneno ya Imam al-Hasan al-Basri yanafikiana kabisa na haya. Aba Allahu tabaraka wa taala an ya'dhana li sahibi hawa bitauba, Allah amekataa kumuidhinisha na kumpa taufiki mtu wa bid'a kufanya tauba. Haina maana haiwezekani hao kutubia, inawezekana, lakini kwa mbinde mno, kwa kile wanachokiamini kwamba wanafanya haki. Na hawa ni wale ambao alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanachofanya ni kibaya, lakini wenyewe wanaona wako sawa. Waqala al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah ta'ala, Ibn al-Mubarak anasema Allahumma la taj'al li sahibi bid'a indi yadan fayuhibbahu qalbi, ewe Allah usijalie mzushi yoyote kuwa na mkono wa ihsani kwangu mimi, fayuhibbahu qalbi, isije moyo wangu ukampenda. Yani usijalie mtu wa bid'a kunifanyia wema. Manake binadamu, yani alqulubu majbula ala hubbi man ahsana ilaiha, alaysa kadhalika? Nyoyo zimeumbwa katika tabia ya kumpenda yule ambaye anamfanyia wema. Ndivyo alivyo mwanadamu, akifanyiwa wema basi anampenda yule ambaye amemfanyia wema, na yule ambaye ni tofauti na hivyo basi huyo anakuwa ni laim. Limadha? Liannaka idha anta akramta alkarima malaktahu wa idha anta akramta allaima tamarrada. Siku zote mtu mwema unapomkarimu ama unapomkirimu anaonyesha shukrani, lakini mtu muovu unapomkirimu basi anazidisha uovu. Sasa ikiwa alqulubu majbula ala hubbi man ahsana ilaiha, ndio maana Abdullah ibn al-Mubarak anaomba hii dua, Allahumma la taj'al li sahibi bid'a indi yadan ay ihsanan, ewe Allah usijalie kwa mtu wa bid'a awe na ihsani yoyote kwangu mimi, usijalie itokee mtu wa bid'a anifanyie wema, kwa sababu naogopa fayuhibbahu qalbi, akinifanyia wema moyo wangu utampenda, na moyo ukimpenda anaweza kuniathiri. Kwa hiyo niweke mbali na watu wa bid'a. Mmesikia wana sunna dua hiyo ya Abdullah ibn al-Mubarak, eh? وقال أمير المؤمنين في الحديث سفيان الثوري، سفيان ابن سعيد الثوري amesema أمير المؤمنين katika fani ya hadithi huyo, eh? Sio katika utawala, katika elimu, ambaye ni Sufyan الثوري Allah amrahamu, man asgha sam'ahu ila sahibi bid'ah, yoyote atakayetega sikio lake kumsikiliza mtu wa bid'ah, wa huwa ya'lamu annahu sahibu bid'ah, ile hali anajua kwamba huyu anayemsikiliza ni mzushi, nuzi'at minhu al-isma, Allah humuondolea kinga, wa wukila ila nafsihi, na akatelekezwa kwa nafsi yake. Allah humuondolea ulinzi, yani Allah humuondolea tawfiq, alafu akamwachia mambo yake juu ya nafsi yake aendelee kutangatanga, kutapatapa, kupata tabu. Yani ukiwa unamsikiliza mtu wa bid'a, Allah anakutoa katika kheri, anakuelekeza kule ulikoelekea, na nafsi yako inakuwa ndiyo kiongozi wako. Nasalullah salama. وقال الإمام الأوزاعي رحمه الله تعالى، الإمام الأوزاعي أنا سيما أو الأوزاعي، لا تمكنوا صاحب بدعة من جدل، msimpe fursa mzushi kufanya mjadala nanyi, fayuritha qulubakum min fitnatihi irtiyaban, isije fitna yake ikazaa mashaka katika nyoyo zenu. Manake usimsikilize mtu wa bid'a. Inawezekana kwa maneno atakayoyasema yakakupa shubha. Inawezekana watu wa bid'a wa hivi sasa hawawezi kutuathiri hivi, pamoja na hivyo tusiwasikilize. Na mara nyingi haya maneno yalikuwa yanawakusudia wale watu wa bid'a ambao wanaitwa ahlul kalam, watu wanaotumia mantiki na falsafa. Yani yeye anatumia zaidi Akili. Kwa hiyo anaweza akakutoa katika itikadi sahihi kwa nguvu ya akili anayoitumia, hususan kama yule ambaye atakuwa anajadiliana naye hana salio la kutosha katika elimu ya sheria. Kwa hiyo anasema hawa msiwasikilize watu wa bid'a, wala msiwape nafasi ya kujadiliana nanyi. Fayuritha qulubakum min fitnatihi irtiyaban, wasije wakaingiza mashaka katika nyoyo zenu. Na katika bid'a ambazo ziliwaathiri sana watu ni bid'atul kalam. Hii bid'a ya hawa waropokwaji ambao kikubwa kwao ilikuwa akili ndio kipaumbele, alafu dalili inatakiwa ifuate akili. Sema kiakili hili haliwezekani, hata kama kuna dalili, kama akili yake imekataa, basi atajaribu kusapoti tu kwa akili yake mpaka zionekane dalili hazina maana. Kwa hiyo hawa mara nyingi wanazua sana utata katika jamii, hususan kwa wale ambao elimu zao bado hazijatamakan. Waqala Muhammad ibn Sirin rahimahullah muhadhiran min albid'i, na Muhammad ibn Sirin naye ana yake maneno akitutahadharisha kutokana na uzushi. Anasema ma ahdatha rajulun bid'atan faraja'a sunnah, hakuna mtu yoyote aliyezusha bid'a alafu akairudia sunna. Yani mara nyingi ukiingia kwenye bid'a kutoka huko ni zohali muhali. Kwa hiyo tahadhari. وقال الإمام مالك بن أنس رحمه الله تعالى، نعم سينا إمام مالك إمام دار الهجرة الله أمرحمه، na huyu ni mmoja katika maimamu wanne wale wa madhehebu ya kifiqhi. La tunkihu ahla albid'i, msiwaozeshe wazushi. La tunkihu ahla albid'i, msiwaozeshe mabinti zenu wazushi, watu wa bid'a wasiowe katika familia zenu. Wala yunkah ilaihim, wala pasiolewe kwao. Yani wewe usiende kuoa kwa mzushi, akija kwako usimuozeshe na kwake usiende. Wala yusallam alaihim, wala wasisalmie hawa, wanatakiwa wachuniwe. Na inawezekana hizi ni bid'a zile ambazo zinakuwa ni albid'ul mukaffira, bid'a zinazo kufurisha. Ndio tahadhari hii inaweza ikaingia kwenye aina hiyo ya bid'a, kwamba usiowe wala asiowe kwako wala usimsalimie. Lakini wenye bid'a ambazo hazikufurishi zinawezekana wakasalimiwa, inawezekana wakaenda kuoa, hata kama kabinti kana bid'a ndogo ndogo zile, asa Allah akajalia kutambua kwake kwa sunna ni katika mikono yako. Wa anil Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na ilipokewa kutoka kwa Imamu Shafi'i Allah naye amrahamu, annahu raa qauman yatakallamuna fi shay'in min al-kalam, aliona kikundi cha watu kinazungumzia masala haya ya kalamu, bid'a ya ilmu al-kalam, ile tuliyosema ya kutanguliza akili kabla ya dalili. Fasaha, akawapigia kelele, waqal, kisha akasema, imma an tujawiruna bikhair wa imma an taqumu anna, ima mkae hapa kwa usalama au muondoke. Kama hamtoacha haya mazungumzo ondokeni, na mkiamua kubaki hapa basi bakini kwa mazungumzo mengine, sio haya ya kizushi. Waqala imamu ahli sunnati Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, na amesema alimamu Ahmad ibn Hanbal Allah amrahamu, inna ahla albid'i wal ahwa, hakika wazushi, la yanbaghi an yusta'ana bihim fi shay'in min umuri almuslimin, haifai kutakwa msaada kwa jambo lolote ambalo linawahusu Waislamu. Usitake msaada kwa mzushi, sio wa kielimu wala wa kimali. Inna ahla albid'i wal ahwa'i la yanbaghi an yusta'ana bihim fi shay'in min umuri almuslimin, haifai kutakwa msaada kwao kwa jambo lolote katika yale ambayo yanawahusu Waislamu. Lianna au fa inna fi dhalika a'zama ad-darari 'ala ad-din, katika kutaka msaada kwao ni jambo ambalo linaweza kusababisha madhara makubwa sana kwenye dini.
Ndio maana ukirudi kwenye dua ya Abdullah ibn al-Mubarak ni kama vile inaashiria suala hili, Allahumma la taj'al li sahibi bid'atin 'indi yada fayuhibbahu qalbi, sababu patatokea madhara hapa. Waqala, na amesema vile vile Imamu Ahli Sunna al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, ihdhari al-bid'a kullaha, tahadhari na bid'a zote, chunga usiingie katika bid'a zote. Wala tushawir ahada min ahli al-bid'i fi dinik, wala usimshauri yoyote katika wazushi kwenye yale yanayohusiana na dini yako. Si sehemu ya kuchukua ushauri, na ushauri uliokusudiwa hapa ni fatawa. Kuna mushkila umekutokea, usimuulize khurafi, usimuulize mzushi, mtu wa bid'a, atakuweka pabaya. Tuambia shekhe, nina matatizo bana, moja mbili tatu, atakushauri wewe afadhali ufanye albadiri tu. Sasa si ameshakutia katika ushirikina? Aiwa, wanayafanya haya. Shekhe, nina moja mbili tatu, ili dogo wewe niletee tu jogoo mwenye shingo nyeupe na mkia mweusi, linaisha hili, na mchele hata robo kilo na nazi ya kutoka Tanga, alafu ukaibanje njia ya panda. Sasa ukiangalia vitu vyote ifike hata 10,000, inawezekana ukafanya, ushamshirikisha Allah. Kwa hiyo usimshauri mtu wa bid'a katika dini yako, atakuweka pabaya. Waqala al-Imamu Abdurrahman ibn Mahdi au Ibn Mahdi rahimahullahu ta'ala, innahu laysa fi ashabi al-ahwa'i sharrun min ashabi Jahmin. Anasema katika wazushi hakuna wabaya zaidi kushinda wafuasi wa Jaham. Jaham hawa ambao wanaitwa al-Jahmiya, hawa nao wameteleza katika majina ya Allah na sifa zake. Qala yuriduna ala an yaqulu, wanataka kusema laysa fi samai shay, mbinguni hamna kitu. Yani kama vile wamemkosea Allah katika sifa zake, ni kama wanapinga kwamba Allah hayupo, laysa fi samai shay. Na sisi tunajua huko mbinguni ndipo alipo Allah. Na wao itikadi yao wanamtakasa Allah na baadhi ya sifa ambazo yeye mwenyewe hajajitakasa, kwa kuogopa kwamba atafanana na waja wake. Kwa yuriduna ala an yaqulu, ni kama vile wanataka kusema laisa fi samai shay, mbinguni hakuna kitu, yani Allah hayupo. Kwa itikadi hii ya kumkosea Allah kwenye majina yake, ni kama vile wanapinga uwepo wa Allah. Anasema ara wallahi alla yunakahu, mimi rai yangu hawa watu wasiozeshwe, wala yuwarathu, wala wasirithishwe. Yani kafa mtu na katika familia yake yuko mfuasi wa Jahm kwenye kundi la Jahmia, Jahm ibn Safwan, anasema huyo mtu asirithi, na kama ataposa pia asiozeshwe. Hatari sana hawa watu. Na hii bid'a walionayo aljahmia ni albid'a almukaffira, na wanasema aljahmia kama tulivyosoma ni moja katika yale makundi matano ambayo ndiyo misingi ya makundi 72 yaliyopotea. Nakumbuka yale makundi matano tulisema watu wa bid'a wote ambao wanatengeneza makundi 72 yaliyopotea, chanzo chao ni makundi matano. Katika hayo matano aljahmia nao wapo, sababu kuna Rafidha, Khawarij, Jahmia, Qadaria, Murji'a. Haya ni makundi matano ambayo ndiyo msingi ya makundi ya bid'a. Kisha kutoka kwenye haya matano yakapatikana makundi mengine mpaka kufikia 72, wa kulluha fi an-nar. Waqala Abu Qilaba al-Basri, anasema Abu Qilaba rahimahullahu ta'ala, la tujalisu ahla al-ahwa, msikae na wazushi jamani. Fa innakum in lam tadkhulu fima dakhalu fihi labbasu alaykum ma ta'rifun, kitakachotokea mkikaa na hawa watu, ikiwa hamtoingia kwenye itikadi walioingia wao, labbasu alaykum ma ta'rifun, watakutieni mashaka katika yale mnayoyajua, watakutilieni shubha katika sunna hizi mnazozitambua. Kwa hiyo msikae nao, sababu kukaa nao hakuna manufaa, ni madhara tu. Wasipokutoweni katika sunna wakawaleta kwenye bid'a, basi watakuacheni katika hali ya mashaka na wasiwasi. Tumalizie na kauli mbili hizi. Waqala Ayubu As-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala, Na anasema alimamu Ayyub As-Sakhtiyani, inna ahla al-ahwa'i ahlu dalala, hakika watu wa bid'a ni watu wa upotevu. Wala ara masirahum illa an-nar, na sidhani kwamba wana mwisho mwema hawa tofauti na moto. Sidhani motoni hawa ndio stahiki yao. Sasa watu wa motoni si watu wa kusubiana nayo. Waqala Abu Yusuf Al-Qadhi rahimahullahu ta'ala, na tunahitimisha kwa leo na maneno ya Abu Yusuf Al-Qadhi. Al-Qadhi Abu Yusuf, mwanafunzi huyu wa Abu Hanifa, qala la usalli khalfa jahmiyin wala rafidhiyin wala qadari, siswali nyuma ya jahmi wala siswali nyuma ya rafidhi mshia wala siswali nyuma ya qadari, hawa qadaria ambao wanapinga Allah kujua jambo kabla ya kufanywa na binadamu, anasema haiwezekani. Anasema wote hawa siswali nyuma yao, na kweli hawa si wa kuswali nyuma yao, Aljahmiya warafidha walqadariya. Kwa nini siswali nyuma yao? Kwa sababu ni watu wa bid'a, ni watu ambao tayari wametoka kwenye dini. Haya ni baadhi ya maneno ya ahlul ilm kuanzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, wakiwa wanatahadharisha kutokana na bid'a na watu wa bid'a, na haya yote ili tuone kwamba hawa watu itikadi yao si itikadi sahihi, wanachokifanya si sahihi, hatutakiwi kuungana nao tu. Tunachotakiwa ni kuwaombea na kuwalingania warudi katika sunna, asa Allah akajalia kheri, da'wa ikazaa matunda, wakapatikana baadhi yao watakaorudi katika mwongozo wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr wa nuwasilu man qata'a min alhadithi ghadan insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khairan.